Mary.
Abe.
Hey, mambo.
Poa vipi?
Poa, mzima?
Mzima, bye.
Salama.
Za kupotea.
Ah, mimi nipo.
Safi, za kunisusa kwanza.
Nzuri kabisa.
Mpaka nakumisi.
Mimi ndo nimekumisi zaidi. Hata unitafute.
Na kucheki namba yako haipatikani.
Ah, si unajua tena majukumu kibao.
Karibu.
Mimi mtoto wa kiume, mizunguko imekuwa kibao sasa.
Vipi lakini?
Fresh.
Yaani
Maisha yanaenda?
yanaenda. Ndio juzi niwasiliana na bosi na kumwambia bosi nitafute bana.
Kanicheke sasa.
Mizigo kibao imekupita.
Kanicheke ila.
Ila usikonde. Kuna mali mpya imekuja. Yaani haina hata dakika 5.
Da, nauona kweli kumeshine sasa.
Kumeshaina tayari. Karibu.
Basi ngoja nichague mzigo.
Angalia. Ikiwezekana beba zote.
Kwa hela gani nilionayo?
Ah bwana, wewe si tajiri bwana, niangusheje?
Eti tajiri kumzidi bosi wako.
Bosi hawezi bila wewe, ulikuwa hujui?
Ila tunategemeana.
Ah, mteja kwetu mfalme, muuzaji malkia.
Part of love, of love.
Shoga. Ah, umejua kupendeza shoga yangu.
Hey, jamani best, jamani, hivi ukijiangalia wewe na mimi, nani alopendeza? Wewe kwanza unapendeza kwa sababu una mume ulomweka hapa. Mimi je? Alafu unaniambia mimi ndo nimependeza?
Shoga yangu. Hata nikipendeza vipi, shoga sikufikii. Mtoto umejua kunona, mtoto umejua kunawiri.
Hey. Asante.
Alafu nikwambie shoga yangu, la ya kuwa na mwanaume anayekupenda. Ukamweka hapa. Unampeleka, unamrudisha, unamkalisha, unampandisha. Ametulia tuli, hakufanyi chochote.
We, Hey, shogangu ndo maana unapendeza. Kwanza hilo weaving sijui umenunua shilingi ngapi?
Ah bwana, achana hizo habari. Kwanza shoga yangu nakumbuka. Vipi kuhusu issue umefikia wapi?
He, ile issue. Nakwambia mwendo ni ule ule shoga. Yaani kwanza akirudi kutoka kazini namwangalia kama mtoto. Akija huko ndani nakwambia kwanza, yani tunalala mzungu wa nne. Akinigusa stop. Kama ulivyoniambia shoga yangu. Naachaje?
Haya shoga yangu ndo mambo. Mwendo ni ule ule, hamna kulegeza, hamna kupunguza. Upo mama? Mnyoshe ndio wakati wako. Upo?
Ha! Huyo ndo Pina bwana, udugu wangu.
Mwingine photocopy.
Yaani siku hizi kwanza anajilizaliza, akirudi oh, mke wangu, mke wangu, namwangalia tu, mkeo nani?
Ah ah. Shoga unajua kunifurahisha. Sasa nikwambia shoga yangu. Tena sasa hivi ikiwezekana mwambie akupe siri zake zote za mafanikio.
We Pina. Naanzaje sasa?
Ah ah. Acha kuniaibisha bwana. Sasa sikia, akijirudisha, ingia mtoto bafuni, kakoge. Chukua vinguo vyako vile vyepesi, vile vya mtego mama huko eh. Kifua kisha kinaonekana, kitu kinaonekana. Ukitoka kukoga, jipitishe, nenda, mtoto rudi. Mtoto kaa, mtoto jibinue. Ukishamaliza kufanya yote hayo, hakuna mpiga kichabo kidogo. Panda kitandani lala.
Udugu wangu. Hilo kwanza limeisha.
We.
Hilo ni dogo sana kwangu.
Ah ah.
Hii, yule ni mume wangu. Yaani namweza kivyovyote vile.
Sasa sikia nikwambie shoga yangu. Huu shoga ndio wakati wako. Usione watu mjini wananawili, wana maisha mazuri na magari. Kuna siri nyuma ya pazia mama. Haya, useme sasa ujilegeze, sijui mimi wife material. Haya, leo huyu bwana amekuacha, utaanzia wapi? Huu wakati ndio kufanya huyu mtoto uwe na pesa. Niangalie mimi dada yako, shoga yako. Eh? Yule bwana nimemweka hapa. Nampeleka, namrudisha, namkalisha, namnyanyua na anabaki anaelea juu juu. Hata akisema leo ameondoka, mtoto ananiacha niko vizuri.
Huyo ndo Pina bwana.
Ah, mengine photocopy.
Wacha.
Part of love, of love.
Baba, baba, mwalimu alisema tuna na madaftari
Kwani leo lini?
Jumamosi,
Leo Jumamosi. Kesho lini? Kesho lini?
Jumapili, Jumatatu.
Kesho kutwa. Sasa Jumatatu si ndio unatakiwa uende shule? Eh?
Ndio.
Haya, sasa subiri kesho hiyo ikishafika mwanangu, tutanunua hayo madaftari. Sawa mwanangu?
Sawa.
Kesho itabidi sasa unikumbushe, mama akili yako itabidi unikumbushe ili tuweze kuyanunua, sawa?
Sawa. Baba, kwani mama wangu yuko wapi? Kila siku ananiambia atakuja. Nataka nimuone mama wangu.
Pati mwanangu. Nisikilize nikwambie kitu. Sawa baba?
Ndio.
Mamako alisafiri. Ila atarudi. Si unaelewa?
Ndio.
Mama atarudi. Atakuja kuona. Ushamisi? Atarudi. Sawa. Ila kwa sasa hivi ningependa kwanza uwazewaze kwanza kusoma. Mama kwanza muache kwanza, ili unajua ukimwaza sana unaweza ukampa stress huko alipo. Sawa? Atakuja mwanangu. Unasikia? Sawa? Sawa? Cheka kidogo. Cheka kidogo. Basi usipocheka sikununulie chips leo.
Basi mimi naenda kule kucheza dukani.
Kucheza? Rudi ndani. Hujamaliza homework.
Nimeshamaliza, nimeshafua, Nimeoga, nimekula kila kitu.
Unaenda kuchezea?
Baba tunasahau.
Ah, nenda ila usichelewe.
Part of love, of love. Nawe pale nipitapo kwenye giza nene, wendo mwangaza uniwasha taa. Nipitapo juani, kivuli changu unifunika. Moyo utokwapo na machozi tele, talia na wewe na sio kuyafuta. Tumshinde shetani, penzi lisije zima kamshumaa. Mi mwenzako kipofu wa macho, mengine yote siyaoni. Nalingia nilicho nacho, sajabu pako mkute jikoni. Nitalilinda penzi lako mpaka tutapofika peponi. Huo uzuri wako ndo mtoa nyoka huko shimoni. Eh, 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 eh. Part of love, of love. Eh, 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 eh. In part of love, of love.
Una shida gani ndugu yangu? Hey, stop, stop. Haisa. Vipi? Una shida gani? Oh. Umefikia huko? Umefikia huko Haisa? Kinini kinakuchanganya rafiki yangu mpaka unafikia huko bwana? Eh? Nini shida? Sikutegemea kabisa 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 kama unaona unafanya kitu kama hichi. Haisa. Uko sawa kweli?
Vipi wanangu?
Kama kaa.
Kama kawaida. Ya? Kama unaipenda sana Yanga eh?
Hiyo mwanangu sinaga stori za kuongea.
Mada gani babu? Watuongelee nini? Ona maisha.
Nini mwanangu Yanga Yanga? Kwani unalipwa baba?
Hamna timu pale bwana we. Sasa ni ukweli.
Wewe una timu.
Mimi nina kadi namba 1 pale Simba.
Wewe shabiki mwanachama mbona ueleweki?
Hai, shauri lako. Mimi mwanachama wa Simba kindakindaki.
Ah, hebu tuachane na masuala mwanachama. Kwanza nangu sikizeni tuongee issue moja. Unajua ile si mnakumbuka siku nilivyokuja kijiweni pale? Kuna hoja niliwaletea siku hiyo tulimsaka sana bwana hatujampata. Sasa mwanangu leo ngoja tukupe taarifa. Sawa. Unajua mimi juzi juzi hapa kwa toka zangu maskani.
Na mtakati kucheki msosi. Oya, nilikutana na shemeji. Nikisema shemeji, ujue shemeji herufi kubwa. Si unaelewa eh? Nilikutana na demu wako yule wa enzi zile wa zamani.
Shemeji gani tena?
Hebu nisikilize. Kuna yule demu wako fulani hivi, yule mtoto fulani ambaye yule wa kishuashua fulani, mzazi wake ambaye nani alifarikigi.
Wa shemeji yule wa kwanza.
Gani mwanangu?
Ah.
Mwanangu mimi kwa mademu na mimi.
Wewe kama bibi.
Shida yako ndio hiyo. Yaani una wanawake wengi sana. Ukuwaga na demu fulani hivi akishuashua hivi. Sasa hivi yupo na kaka yake, anaishi na kaka yake.
Baadaye ngoja nikukumbushe. Si yule shemeji yangu ya zamani au ina maana kwamba amemsahau?
Sikiliza, mwanamke wako yule uliozaa naye.
Ashamkumbuka.
Eh.
Ah. Kwani kafanya nini?
Nani? Ah, watoto hawa wanafu. Hawataki tu kuchana ukweli. Lakini mchongo jinsi ulivyo. Si umeelewa? Yule demu karudi. Mimi nakuchana ukweli. Kama mwanangu. Yule demu mtu mzima karudi.
Wewe Jadu, ngoja kwanza hujakutana naye wewe. Mimi wewe mwenyewe nimekwambia.
Hebu nisikilize, huyu anashindwa kufika Mwini Penti.
Sikiza mwanangu, sawa? Mimi juzi nimekutana naye. Raundi hii kaja na ujio mpya. Si unaelewa? Oya, baada ya salamu tu. Kilichofuata alisema nataka mwanae. Anaambia popote utakapomuona rafiki yako, mwambie anataka mwanae, mtoto wake.
Unaona balaa hiyo?
Kawaka mpaka pa kuzimia ngazi paoni.
Unaona balaa hilo? Yaani mimi sijakutana naye. Ila kwa maelezo tu ya bwana anotugea. Yule demu yupo serious bwana. Ah, watoto wadogo hawezi kuelewa chochote. Ila mimi nakwambia kama mtu mzima.
Mimi nikazania watoto wadogo, watoto wadogo. Wewe mwanangu unanikera wewe.
Watakwambia nini? Kwanza alipoanza tu kaanza kiunafiki. Hawezi kukutana direct. Yule kaja kishari, anamtaka mwanae. Unajua mimi na wewe hapa ndo tulipo, ndo watu ambao kidogo tunaweza akaja mtu akasema bwana ndo ni familia, anajua majukumu nini. Huyu anakula kwao. Sharobalo sharobalo hawa mtaani.
Wewe mwanangu unadharau sana, unadharau.
Unajua ngoja niwaambieni kitu kimoja. Unajua hapa mimi najaribu kufikiria, sipati majibu kwa sababu mimi sikutarajia kama yule mwanamke angerudi katika kipindi kama hiki. Umeona? Na kama ni swala ndo hilo la kusema kwamba eti amekuja anamtaka mtoto. Sawa, inawezekana simwezi kipesa, simwezi kiserikali, simwezi kivyovyote. Lakini ile ni damu yangu. Yaani kusema kwamba eti nimwachie mtoto.
Boy umemuona kwanza mwanamke mwenyewe alipokuja. Umeelewa? Yaani kiufupi mimi nakwambia yule mwanamke kaja kishari. Hebu fikiria sasa hivi hapa. Umeelewa? Huu umekutana naye. Inakuwaje?
Jadu. Sikiliza. Madevu, hebu kaa chini.
Wewe ndo una akili sasa.
Tujadiliane kuhusu hili jambo. Unajua mwamba huyu anatupoteza sana.
Wewe unaacha kusikiza mtu mzima mwenzio asikiza watoto au si?
Sikiliza basi, sikiliza basi. Hapa tujadili tunafanya nini sasa hivi. Tujadili hili swali likae sawa. Maana huko tunakoelekea yule demu sio poa, kaja ni kishari zaidi. Unaelewa? Kaja kishari, yule demu anaonekana atakuja kutuharibia maisha.
Kweli mwanangu, kwa jinsi nilivyomuona yule.
Hawa hawana cha kukwambia. Na kati hiyo issue ni ya kwako wewe kama wewe.
Uwezo wako wewe Jadu.
Hawa watoto watakushauri kitu gani?
Wewe Jadu, sikiliza.
Nisikize mimi basi. Hawa watoto
Oa bwana.
Jadu.
watakushauri kitu gani?
Sikiliza.
Ah, shauri lako.
Oa bro, sikia.
Nisikize madevu.
Unasikia?
Umeona watoto? Ah, hana cha kushauri chochote. Kaa, fikiria, tafakari kuhusiana na mwanao na yule mwanamke ujio wake. Mimi mtu mzima
Kwanza
Unajua
mwenzio nakwambia kabisa.
mimi naelekea zangu maskani.
nani?
Oa, mimi nishakupa taarifa. Wewe angalia unafanyaje. Sawa. Ngoja nichome zangu nyumbani.
Sasa mwache aende bwana wewe.
Baki ni watu wazima. Sasa unaenda naenda nyumbani, nenda wapi?
Wa nini?
Kwani mimi ninalala hapa? Baki na mtu mzima mwenzio huyo.
Wewe mwache aende. Usitote wale wale watoto.
Silva. Sawa mimi bwana.
Wewe Silva.
Umeelewa?
Madevu, sikiliza.
Haya.
Mambo kaa chini kwa mara nyingine. Kaa fikiria hili jambo. Maana sio poa mwanangu. Baada ya hapo kuna maisha mengine mwanangu. Jiweke sawa hili jambo. Kaa chini na familia yako mambo yaende sawa. Poa baadaye.
Huyu mtoto akuja tumekupokea wenyewe babu wewe.
Wewe utamharibia mwenzako.
Wewe umekuja umepokea wenyewe utakuongea kitu gani?
Sasa
Kwa hiyo mwanangu unaacha kumsikiliza mtu mzima mwenzio unasikiza watoto au sio?
Maana mimi unielewe. Nisikize mwanangu. Mimi nakuacha hapa saizi na mazingira yangu, kuna sehemu nataka niende. Sawa? Kuna mazingira yangu ya usije nataka niingie na niingie. Cha muhimu mwanangu, kaa tafakari. Yule mwanamke, umeelewa, ukikutana naye na kuaje na vipengele vyako wewe kuhusiana na mtoto. Mimi nakuacha mwanangu, mimi natoka time moja tutakutana hapo, tanijenga itakapokuwa. Sawa?
Part of love, of love.